Ijumaa ya Aprili 26 mwaka wa 2024, Tanzania iliingia kwenye shamra shamra kubwa za kuadhimisha miaka 60 ya muungano kati yake, wakati huo ikijulikana kama Tanganyika na Zanzibari. Hii leo na kusimulia historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar au Zanzibari iliyozaa Tanzania. Taifa la Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilizaliwa kufuatia kuunganishwa kwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mnamo Aprili 26 mwaka wa 1964. Tukio la utiaji sahihi wa hati za muungano la tarehe 22 Aprili mwaka wa 1964 lilikuwa ni ndoto ya waasisi wa muungano iliyotafsiriwa kwa vitendo kwa kuimarisha rasmi uhusiano huo kwa mujibu wa mapatano ya muungano. Mapatano hayo yalisainiwa na baba wa taifa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye kwa sasa ni marehemu, na Sheikh Abeid Amani Karume ambaye kwa sasa ni marehemu, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kabla wakati huo, Tanganyika na Zanzibar yalikuwa yanaongozwa na viongozi tofauti, Zanzibari ikiongozwa na Sultan. Kwa sasa Zanzibar inaongozwa na rais anayechaguliwa na raia wa Zanzibari ambaye ana baraza lake la mawaziri, ila wote wako chini ya rais na mamlaka ya serikali ya Tanzania. Umoja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar umejengeka kutokana na historia ya uhusiano wa undugu wa damu, harakati za pamoja na ushirikiano wa vyama vya ukombozi vya Tanganyika na Zanzibar katika kupigania uhuru, pamoja na hati ya makubaliano ya muungano kusainiwa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 1964. Zipo sababu za kihistoria na kimahusiano zilizochochea nchi hizo kuungana na muungano huo kushamiri na kudumu. Sababu hizo ni pamoja na ujirani wa karibu, urafiki na undugu wa damu wa miaka mingi, lugha ya pamoja ya mawasiliano ya Kiswahili, shughuli za pamoja za kiuchumi kama vile uvuvi, kilimo na biashara, uzoefu wa pamoja vipindi vya utumwa wa ukoloni na mahusiano ya karibu ya kisiasa katika kupigania uhuru wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibari. Naam, hizo ndizo sababu maalum zinazofanya muungano wa Tanzania na Zanzibar kuwa wa kipekee, na ni sababu ambazo hazina budi kuzingatiwa na wadau, watafiti na waandishi wa historia wanapolitalii swala hilo adhimu la muungano huo. Bila kufanya hivyo, chimbuko la muungano wa Tanzania halionekani bayana na upekee wa muungano huo haujitokezi waziwazi. Juhudi za kutosha zimefanywa na serikali zote mbili za Tanzania bara na Zanzibari, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zikihakikisha kuwa wanafunzi wengi wa ngazi mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla wanapata taarifa sahihi kuhusu historia, changamoto na mafanikio makubwa ya muungano wa Tanzania ambao umebaki kuwa muungano pekee barani Afrika uliodumu na kushamiri kwa zaidi ya nusu karne na kuendelea kuyaishi malengo ya umajumui wa Afrika. Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar umedumu kutokana na mizizi yake kujikita kwa wadau wakuu wa muungano ambao ni wananchi wa makini na usikivu wa serikali zote mbili, yaani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sio ajabu kuona vikao vya pamoja vya kujadili na kuzipatia ufumbuzi changamoto ambazo zinajitokeza kwa misingi ya umoja na mshikamano umeimarisha na kudumisha muungano wa kiasi kikubwa. Ndani ya miaka 60, muungano huo umeshuhudia mafanikio makubwa ya kujivunia, ukiwa ndio muungano wa pekee uliodumu kati ya majaribio kadhaa ya aina hiyo barani Afrika. Muungano huo umeendelea kuimarika kwa amani, utulivu pamoja na ulinzi na usalama ndani ya nchi na kwenye mipaka ya taifa hiyo. Kupitia muungano huo, raia kutoka Tanzania bara wamekuwa na familia katika upande wa pili wa muungano, kisiwa cha Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka wa 1977, sehemu ya pili ibara ya 47 ibara ndogo ya kwanza inasema Kutakuwa na makamu wa rais ambaye atakuwa ndiye msaidizi mkuu wa rais kuhusu mambo yote ya Jamhuri ya Muungano kwa ujumla. Ibara hiyo hiyo ya 47 ibara ndogo ya 3 inasema mtu atateuliwa kugombea kiti cha makamu wa rais kwa kufuata kanuni kwamba endapo rais wa Jamhuri ya Muungano atatoka sehemu moja ya Muungano, basi makamu wa rais atakuwa ni mtu anayetoka sehemu ya pili ya Muungano. Tanzania ilipoundwa Aprili 26 mwaka wa 1964, Mwalimu Julius Nyerere alikuwa rais wa kwanza na makamu wake alikuwa Sheikh Abeid Amani Karume, na Rashid Mfaume Kawawa alikuwa makamu wa pili wa rais. Yaani, rais akitoka Tanzania bara, makamu wa kwanza wa rais anatoka Tanzania visiwani na makamu wa pili anatoka Tanzania bara, na kinyume chake kama rais atakuwa ametoka visiwani. Kwa mfano, rais wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni mzaliwa wa Zanzibar. Aliwahi kuhudumu kama mbunge wa jimbo la Makunduchi katika bunge la Muungano mwaka wa 2000 mpaka 2010. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Samia alichaguliwa kama makamu wa rais chini ya Rais John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais, na kufuatia kifo chake Magufuli Machi 2024, Samia alifanywa kuwa rais, Magufuli akitoka Tanzania bara. Licha ya kuwa na bendera yake na wimbo wake wa taifa, Zanzibar hutumia nyenzo hizo mbili wakati wa masuala yanayohusu visiwa hivyo tu, kwa mfano wakati wa sherehe za mapinduzi na sio wakati wa masuala ya muungano. Hadi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyomaliza usultani wa Zanzibar, nchi hiyo ilijulikana kama Usultani wa Zanzibari. Rais wa kwanza alikuwa Abeid Amani Karume hadi mwaka wa 1972 na kufuatwa na Aboud Jumbe kutoka mwaka wa 72 mpaka 84. Rais wa tatu aliyemfuata alikuwa Ali Hassan Mwinyi kutoka mwaka wa 1984 mpaka 1995, ambaye baadaye alikuwa rais wa Tanzania kwa miaka 10 tangu mwaka wa 1985. Rais Amani Abeid Karume ambaye ni mwana wa rais wa kwanza alichaguliwa mara ya pili na wananchi wote tarehe 30 Oktoba mwaka 2005 katika kura iliyopingwa na chama cha upinzani CUF. Rais aliyefuata ni Ali Mohamed Shein kutoka mwaka 2010 mpaka 2020. Alafu Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mwana wa rais marehemu Ali Mwinyi ndiye rais kwa wakati huu wa Zanzibar. Naam, watu wa Zanzibar ni wa asili mbalimbali, hasa watu wa asili ya Afrika Bantu, yakiwemo makabila ya Wahamidu na Watumbatu, alafu wa Asia awali kutoka India na nchi za Kiarabu. Tanzania bara imejaa watu wa dini ya Ukristo na wale wa dini ya Uislamu wamejaa Zanzibar kwa kiasi cha asilimia 97. Kwenye hafla ya sherehe za maadhimisho ya muungano wa miaka 60 ya Tanzania, viongozi mashuhuri wakiwemo Rais wa Kenya William Ruto na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC walishiriki katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Tanzania. Wengine ni Hakainde Hichilema wa Zambia, Azali Assoumani wa Komoro, Nangolo Mbumba wa Namibia na Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Pia walikuwepo makamu wa rais wa Malawi Saulos Klaus Chilima, Jessica Alupo wa Uganda na waziri mkuu wa Msumbiji Adriano Maleiane. Naam, nakomea hapo kwa sasa. Haya yakiwa ni makala ya Simulizi za Vash, tunaposema simulia kwa Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Leo tumekuwa tukiangazia historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo ilizaa Tanzania. Mie ni mwenyeji wako Dickens Luvanda.